Huko Mbelwa anafuatilia live, lakini leo kwa bahati nyingine nimekutana na mbunge wa Afrika Mashariki ambaye mimi ni kaka yake, na wakati anakuwa, mkitaka taarifa zake za utotoni njooni niwahadisie, nitawahadisia. Bibi yetu, dada yetu Gladness Salema. Lakini nimekuja hapa kwa wale msionifahamu, mimi naitwa, na ukipatia hili jina baadaye utapata zawadi. Naitwa Richard Atufigwege Tuntufye Kuntukumu Mbiopio Kasesela. Atakayepatia baadaye nitampa zawadi, hairudiwi. Lakini mimi kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti Dr. Samia wameniteua kuwa mratibu wa uchaguzi katika mkoa wa Dar es Salaam. Hilo ndo moja lililonileta, lakini la pili ni la huyu rafiki yangu mpendwa Profesa Kitila Mkumbo. Pigeni makofi Kitila Mkumbo. Wakati tunasoma wote chuo kikuu nilikuwa namtania sana. Yeye alikuwa anasoma education, mimi nasoma economics. Nikawa nasema bwana, wewe utafika mbali kweli wewe. Ualimu huo utafika mbali. Lakini sasa hivi ni profesa, na sio tu profesa, ni waziri. Piga makofi kwa Kitila Mkumbo. Kwa wewe unayedhani kwamba ukiwa mwalimu ufiki mbali, shauri lako. Kishatuacha huyo. Lakini pia leo nimefurahi shemeji yangu Mama Kitila yuko na sisi. Yule ndo breki ya profesa, yuko pale, mke wa Profesa Kitila Mkumbo. Mkiona Kitila hapatikaniki, ujue yule kamfungia ndani. CCM oye! Wasanii wa Bongo Movie nimefurahi sana mnaungana na sisi Chama cha Mapinduzi. Muendelee hivyo hivyo, Mungu awabariki. Na shairi tumelipokea, lakini nimeambiwa hapa kuna gym za boxing. Mimi mwenyewe niliwahi kuwa bondia, kwa hiyo baadaye tutakutana. Wasanii wote walioimba akiwemo Chidi Benz. Chidi Benz nilimlea kidogo Iringa, lakini wasanii wa Singeli, nitakapomaliza hiyo hotuba nitawapa Singeli moja kidogo. Watu wa Chanzo cha Matumaini nawafurahia sana, mnafanya kazi kubwa sana ya mama. Mungu awabariki. Na hamasa wote mliopo hapa. CCM oye! Kazi yangu ndogo sana ni kumleta mgombea ubunge, lakini kabla sijamleta naomba niwape machache. Nimeingia usiku wa leo saa 8 usiku nikitokea Mbeya, ambako Mheshimiwa Rais amefanya ziara kubwa sana, mgombea wetu wa urais. Watu walijaa kwa mamilioni na mamilioni kila kona aliyopita. Lakini katika hiyo, Profesa Kitila, nataka nikwambie jambo moja. Nilikutana na wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya, wakaniambia hili na naomba taifa lilichukue. Wakasema kipindi cha hapo nyuma tumeishi kwa wasiwasi sana. Tumeishi tukataka kuhamisha hata biashara zetu kuzipeleka Zambia. Alivyoingia Dr. Samia Suluhu Hassan, biashara zetu tumezituliza Tanzania na tunaishi kwa amani na tunaishi kwa starehe. Wakaniomba jambo moja, Watanzania tujifunze kutosahau hata kidogo, kwa sababu wengi wetu tunasahau tulikotoka baada ya kuyaona ya sasa. Wao wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya wamenihakikishia watampigia kura Mama Samia kwa sababu wanataka biashara zao ziendelee salama. Je, watu wa Ubungo na nyie mnataka biashara zenu ziendelee? Kwa sababu 75% ya wanaubungo ni wafanyabiashara, watumishi wa umma ni wachache sana. Kwa hiyo msipomchagua Dr. Samia mnaharibu na biashara zenu. Wangapi watamchagua Mama Samia? Nione mikono juu.
Nimeona mama ntilie na wengine, Mungu awabariki. Kwa hilo nilitaka nililete kutoka nilikotoka. Lakini wana Ubungo, kwa nini namsemea Dr. Profesa Kitila? Profesa Kitila Mkumbo, kwa msiomjua, toka utoto wake kule alikozaliwa hajawahi kugombana na mtu hata mmoja. Piga makofi kwa hilo. Ni mtu muungwana, na hili moja ambalo yeye hakutaka mimi niliseme hapa, nitalisema. Unapokuwa waziri unapata bahati kubwa sana ya kila wakati kuongea na Mheshimiwa Rais. Hilo Angela analijua, maana amewahi kuwa waziri. Lakini na Angela naye yumo katika hizi sifa. Profesa Kitila sijawahi kusikia tetesi au chochote kwamba alienda kule kwa Mheshimiwa Rais akampiga shoti mtu, kwa sababu kuna kupigana shoti sana huko. Endelea hivyo hivyo profesa, hapigi shoti, hana kundi lolote la kusema Mheshimiwa Rais, unajua Kasesela anafanya hivi. Yeye akienda ana jambo lake, analifikisha, likifanikiwa anasonga mbele. Profesa, endelea hivyo hivyo. Na Angela anajua upige shoti, hiyo nakujua. Kwa sababu wewe ukipiga mke wetu tunakushughulikia hapo hapo. CCM oye! Lakini la pili kuhusu profesa, tuna dira ya maendeleo ya taifa. Aliyetengeneza dira ya kuelekea miaka 2050 ni yule pale Profesa Kitila Mkumbo. Piga makofi kwake. Sasa nyie Ubungo msipompa kura yule, mnakuwa nje ya ile dira. Yeye ameshiriki kuitengeneza, kuiandaa na wenzake na kuifikisha na kuizindua dira ya sisi tutakuwaje miaka 50 ijayo. Sasa mna bahati, mna historia, anatoka jimbo la Ubungo. Hilo la pili la kujivunia. Lakini sisi Chama cha Mapinduzi, na hili nalisema kwa kifua mbele, ilani mnayoiona anainadi Mheshimiwa Rais, ilani ya miaka 5 ijayo, architecture ni mtengenezaji mmojawapo yule pale Profesa Kitila Mkumbo. Sasa Ubungo mnataka nini? Hao 16 wengine wanaogombea wamekuja kutusindikiza, na mimi naomba waendelee kufanya nini? Waendelee kufanya nini? Lakini kubwa zaidi, katika nchi hii ukitaka kutaja msimamizi na muasisi wa demokrasia anayesimama kusimamia msimamo mwema wa demokrasia ni Profesa Kitila Mkumbo. Sasa hayo matatu nimeyataja hayahitaji elimu, hayahitaji, yanahitaji umezaliwaje na unataka kuongoza nchi. Kwa wana Ubungo wote na huku nyuma mnisikilize. Tarehe 29 ukifika pale utaona jina la Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Emmanuel Nchimbi, weka tiki. Wangapi wataweka tiki? Hebu nione. Na ukinyoosha mkono alafu ukakosea, hiyo dhambi itakudondokea maisha yako yote. Unapokuja kwa wabunge, usiangalie wale wengine 16, angalia handsome boy katulia, kijana mtulivu, Kitila Mkumbo. Makofi kwa Kitila Mkumbo. Sasa utakapokuja katikati hapa kwa kata ya Makurumla, kata ya Makumla, yule diwani anayegombea hapa yuko wapi? Ah, kumbe na wewe handsome, njoo. Ngoja nianze kabla sijamkaribisha Kitila. Mbona naye anafanana fanana na Profesa Kitila huyu? Makumla, hebu nyosheni mkono wako huku. Nyosha mkono kata, mnamfahamu huyu? Mnamfahamu? Mtampa kura huko? Mtampa kura? Mtampa kura diwani wetu? Mwamba, si unaona watu wanavyokupenda?
Sasa kabla hamjamaliza, hebu tusikilizane. Mimi nina uhakika utachaguliwa. Uhakika ninao. Yafuatayo nenda kayafanye. Moja, kuwa karibu na wananchi wakati wote. Acha kunyanyua mabega. Wewe ni diwani wa watu. Wewe ni mtu wa watu. Sikiliza kero za kata yako zote. Sawa? Najua kabla sijamkaribisha yule asalimie, hebu salimia kidogo, unaweza ukasahaulika.
CCM oye! Dr. Samia oye! Profesa Kitila Mkumbo oye! Madiwani wote oye! Ndugu mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambaye pia ndiye mgeni wetu rasmi, niliye mbele yako ndiye Bakari Hassan Kimwanga. Umenipa fursa ya kusalimia, lakini nawaambia wananchi wa Makurumla na jimbo zima la Ubungo ambapo tupo hapa, mwaka 2020 tulisimama kwenye majukwaa haya kuomba ridhaa yenu, na kubwa tu ambalo tuliomba mtupe kazi tukaifanye kwenda kurekebisha miundombinu, lakini la pili kwenda kurekebisha huduma za afya. Tatu, japo tuna changamoto kidogo, lakini bado swala la maji tunaendelea kupambana nalo, japo tunakwenda kwa mgao. CCM oye! Mimi ninaomba niwaahidi tutaendelea kushirikiana kwa maana ya kuleta maendeleo ndani ya kata yetu na ndani ya jimbo letu. Na kipekee mgeni rasmi, sisi kwetu yule bwana Kitila kwetu ni dhahabu. Kati ukifanya hesabu za mfuko wa jimbo, kata pekee ambayo imetumia fedha nyingi ni kata ya Makurumla. Zimejengwa vivuko, zimejengwa kituo cha afya, kituo cha polisi, madaraja madogo madogo yenye thamani ya zaidi ya milioni 32 ndani ya kata ya Makurumla. Nani kama Kitila? La mwisho ni waombe, tarehe 29 twende tukampe kura za heshima Daktari Samia Suluhu Hassan awe tena rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twende tukampe kura zisizo na idadi Kitila Mkumbo aendelee kukumba maendeleo ya jimbo letu hili la Ubungo. Na la tatu, twende mkanichague mimi, si mnajua kama kawaida, chagua Bakari Hassan Kimwanga, lakini na kata nyingine mwende mkachague madiwani wote wa CCM. CCM oye! Nakushukuru.
Umeona diwani huyo? Asante sana. Kabla sijamkaribisha mgombea, kuna kazi wana CCM nataka niwape. Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa Hassan, sijakukabidhi ilani. Njoo, njoo, njoo. Unatakiwa ukabidhiwe ilani hii ikafanye kazi. Hakikisha unatimiza tuliyoyaandika. Mungu akubariki. Asante. Wana CCM mpo? CCM oye! Hebu tusikilizane hamasa. Hili jambo linalokuja ni nyeti. Na nalisema hapa kwa sababu nina uhakika tutashinda. Katika mkoa wa Dar es Salaam waliojiandikisha kupiga kura ni milioni 4.4. Wanachama wetu wa CCM tuko takriban milioni 1.2. Kwa tuna kura tayari za uhakika. Wapenzi wetu wako kama milioni 2. Kwa tuna kura za uhakika milioni 3. Sasa kazi iliyopo kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tunakwenda na utatu. Utatu wa kwanza ni rais, mbunge, diwani. Tusikilizane hapo hamasa. Unajua niliwahi kuwa mkuu wa wilaya, kwa naweza nikaitisha kikosi changu kiwashike.
Kwa hiyo tukae kimya kidogo. Utatu wa pili ambao nawaomba chonde chonde wanachama wa Chama cha Mapinduzi, unapoanza leo mpaka siku ya kupiga kura, tafuta watu watatu wasiokuwa wanachama usindikizane nao siku ya kupiga kura tarehe 29. Tumeelewana? Yaani kila mwana CCM kuwa na watu watatu, marafiki, shoga, nani, yoyote unayempenda, hakikisha unatuambia bwana, na watu wangu watatu tunaenda wote kupiga kura. Kwa siku ya kupiga kura tarehe 29, ukiamka asubuhi, sisi tutakuwa tunaangalia nani anatembea na watu wengine watatu. CCM oye! Wana CCM mmenisikia? Ngapi? 3 3 3. Tunatiki mara ngapi? 1, 2, 3. Tukimaliza hapo, tumemaliza uchaguzi, tumekomba kura zote za mkoa wa Dar es Salaam. CCM oye! Sasa kabla sijamleta Kitila, jiandae na kuleta kwa singeli. Wakati hii singeli inapigwa, nataka huo unakuja unapanda na nitaimba mwenyewe. Niimbe nisiimbe? Niimbe nisiimbe? Nilitaka kurapu nikaona Achidi atanizingua. Ngoja niimbe singeli. Hebu DJ niwekee singeli hapo. CCM oye! Asanteni sana.
CCM oye! Haya. Haya, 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 haya. CCM oye! Hamasa, hamasa. Sijawazoea Makurumla hiyo. Hiyo sio ya Makurumla hiyo. CCM oye! CCM oye Makurumla! Ngoja kwanza, hii sijaona Makurumla. Kimwanga, hii sio Makurumla hii. Makurumla CCM oye! Hapa uwanjani kuna vijana. Hamasa, hamasa, hamasa. Kazi ipo, kazi ipo. Haya, haya, haya. Haya, hamasa tusikilizane. Haya, haya, hamasa. Inatosha hamasa, asante. Haya, hamasa. Haya, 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 hamasa, hamasa, hamasa. Hamasa eh. Haya, mtaongea nikisha nikiwaruhusu, sawa sawa. Hapa ndani kuna vijana. Hapa uwanjani kuna vijana. Ngoja tuone. Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Hapa kuna vijana wa kike. Haya, nataka vijana wa kike peke yake. Viva vijana wa kike, viva! Viva vijana wa kike, viva! Wa kiume wapo hapa? Wapo vijana wa kiume? Ngoja tuone. Viva vijana wa kiume, viva! Viva vijana wa kiume, viva! Nasikia kuna kina mama hapa uwanjani. Kina mama wapo hawapo? Ngoja tuone. UWT akina mama moto moto. Akina mama oye! Haya, mi kina baba kama mimi ipo? Mi kina baba ipo? Ngoja tuone uchungu wa mwana, uchungu wa mwana, uchungu wa mgombea. Ah, haya, haya, haya. Hamjambo. Naomba niwasalimie kwa Kiingereza. Hai Makurumla, hai. Hai Ubungo, hai. Haya Makurumla, asalamu alaikum.
Amani na baraka za Mwenyezi Mungu zikae nanyi. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu yangu na rafiki yangu Richard Kasesela, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, Mungu akubariki sana kwa kuwepo hapa Ubungo. Rafiki yangu mgombea mwenza ambaye pia ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, ndugu yangu dadangu Angela Jasimini Mbelwa Kairuki. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya ya Ubungo, rafiki yangu Robert Mbowe Shosho na kamati yote ya siasa katika wilaya yetu ya Ubungo. Lakini tambue uwepo wa mwenyekiti mwenyeji kata yetu ya Makurumla na kamati yote ya siasa ya kata hii. Lakini tambue uwepo wa wenye viti wangu wa Chama cha Mapinduzi kata zote 8 za jimbo la Ubungo, na hapo walipo naomba wasimame tafadhali. Wenye viti wa CCM oye! Naomba makatibu wetu wa kata wasimame na wapunge mikono. Makatibu wa kata jimbo la Ubungo. Yupo mwenyeji peke yake? Ah, wale wapo pale. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wana jimbo la Ubungo, nisiyesimama mbele, jina langu ni Kitila Alexander Mkumbo, ambaye kwa mapenzi ya Mungu na mapenzi yenu wananchi wa jimbo la Ubungo, tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020 mlinichagua kuwa mbunge wenu. Nimesimama hapa kwanza kuwapeni shukurani nyingi kwa mahudhurio makubwa sana ya mkutano huu. Kama kawaida, wana Makurumla katika uwanja huu wa Kasulu, Mungu awabariki sana. Lakini nataka kuwashukuru sana wananchi wa jimbo la Ubungo kwa heshima walionipa ya kuwatumikia kwa miaka 5 iliyopita. Wananchi wa Ubungo, Mungu awabariki sana. Niwashukuru sana wasanii wetu wote ambao wameburudisha hapa, ambao wamekaa pale, asanteni sana. Mikutano ya sisi ina mambo mawili tu, unapata sera, unapata na burudani. Kweli si kweli? Mikutano ya wenzetu ukienda kuhudhuria inabidi uende na panado kwa sababu kuna machungu mengi. Mikutano ya CCM unapata sera, unapata na burudani, ama namna gani? Unaondoka na furaha na matumaini mapya. Huko kwingine unaondoka kichwa kinauma, inabidi unywe panado. Kweli si kweli? Lakini chukua nafasi hii, ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, nimefika hapa baada ya mchakato wa siku 56 za kutafuta nafasi ya kugombea ndani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ilihitimishwa tarehe 23 mwezi uliopita, mwezi wa 8, pale ambapo Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ilirudisha majina 272 nchi nzima ya wanasiasa wanaogombea likiwepo jina langu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya chama chetu kwa kunipendekeza kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Ubungo. CCM oye! Si ndio tupo kwa ajili hiyo hapa? Kwa hiyo nisije nikasahau hapa, muda ukaisha sijaomba kura. Kwa hiyo jambo la kwanza, nichukue nafasi hii kumwombea kura mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka kuona mikono ya kura za Dr. Samia. Naomba nione mikono ya Samia. Na hapa na hapa mikono ya Dr. Samia. Kura za Samia zipo huku nyuma? Nyie, kura za Samia zipo? Naomba mikono yenu. Ehe, namna hiyo. Mungu awabariki sana. Lakini la pili, nijiombee kura mwenyewe, niombe nisiombe? Niombe kura nisiombe? Ndugu wananchi wa jimbo la Ubungo, tukiwa kwa Makurumla, naombeni kura zenu kwa nafasi ya ubunge. Kura zipo hazipo? Naomba nione kura za Kitila hapa. Hapa namna gani hapa? Kura zipo hapa? Hapa vipi?
Zipo. CCM oye! Na la tatu niwaombee kura madiwani wote katika jimbo hili wa kata 8. Nitawatambulisha baadaye, lakini kwa sasa wasimame. Madiwani wapo hapa, Mungu awabariki sana. Mnaona madiwani? Mburahati wapo hapa? Mburahati wapo? Mtampa kura Beni. Beni kura anazo. Hapa kuna makuburi hapa. Makuburi wapo? Makuburi wapo? Faru kura anazo Faru. Kura za Faru zipo hapa. Sinza wapo Sinza? Sinza, kuna Sinza kweli hapa? Au umekuja peke yako? Sinza mpo Sinza? Naomba nione kura za Awino hapa, Advocate Awino. Sasa ngoja sasa. Hapa ndio hapa itakuwa huyo atakuwa mwisho. Ngoja kwanza nimwache. Haya, twende sasa kwa mwenyeji. Hapa kuna Makurumla hapa. Makurumla wapo Makurumla? Naomba nione kura za Kimwanga. Kura za Kimwanga zipo huku nyuma. Akina mama Kimwanga kura zake zipo. Naomba nisikie kelele za akina mama. Akina mama oye! Namuombea kura ndugu yangu Kimwanga. Hapa kuna Kimara, Kimara wapo hapa. Kuna Kimara hapa. Nimwombee kura mdogo wangu Ismail Mvungi wa Kimara. Kura za Mvungi zipo. Manzese wapo hapa. Kuna Manzese hapa. Kura za Ali zipo. Kura za Ali zipo Manzese. Kuna kata ya Ubungo hapa. Wana Ubungo wapo. Kata ya Ubungo mpo. Naomba kura za Nyaigesha. Nyaigesha anapata apati? Anapata apate Nyaigesha. Mwisho kuna Mabibo hapa. Mabibo mpo. Mnamjua mgombea wenu nyie? Nimwombee kura mwanamama pekee katika wilaya nzima ya Ubungo. Namwombea kura Ashura. Ashura anapata apati? Ashura oye! Sasa hiyo bwana. Haya haya haya. Wana Makurumla hai. Naomba tuendelee. Sasa mimi nagombea nafasi hii mara ya pili, na ukigombea mara ya pili una kazi kubwa mbili. Hamasa, naomba mnyamaze hapo. Kazi ya kwanza ni kutoa taarifa ya yale ambayo uliyafanya, na kazi ya pili useme unataka kufanya nini katika awamu unayoomba. Nitoe taarifa nisitoe? Ndugu wananchi, katika jimbo la Ubungo tulikuwa na vipaumbele vikubwa sana vinne. Cha kwanza, barabara za mitaani, kweli si kweli? Cha pili, huduma za jamii. Tatu, kuboresha na kuimarisha habari ya biashara. Na nne, kuwasapoti vijana wetu wa michezo. Kweli si kweli? Haya ndio mambo manne. Taarifa itolewe isitolewe? Nitoe taarifa, mambo machache. Kwa upande wa barabara, mnafahamu kwamba katika jimbo hili la Ubungo na mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla, barabara zetu zinahudumiwa na watu wawili, Mmoja anaitwa TANROADS na mwingine anaitwa TARURA. Mnawajua hawa? Na jimbo la Ubungo barabara zote tunazungumzia kilomita takribani 169. Wakati tunaingia madarakani na wakati ule nafasi haikuwa ya kwetu, jimbo zima hili barabara za lami na zege zilikuwa 12% peke yake. Yaani katika kilomita 10 tulikuwa na barabara yenye lami kilomita 1.2, na tukajiwekea lengo kwamba angalau tuzidishe mara tatu katika kipindi cha miaka 5. Ninayo furaha na nitataja barabara baadaye, lakini nayo furaha kusema kwamba tumeongeza angalau sasa tuna kilomita 46 za lami ikitupeleka kwenye 27%. Na barabara ambazo zilikuwa zinapitika, kuna barabara za lami lakini barabara ya kupitika, barabara za kupitika zilikuwa 41% peke yake, na sasa tumeshafikisha 75%. Muhimu sana ni kwamba kwa nyie watu wa jimbo la Ubungo, barabara hizo za Shekilango, za NIT kuja mpaka Madoto Makurumla, zote hizo zilikuwa zijawa na lami na tumeshaziweka. Lakini muhimu sana kuliko yote ni kazi kubwa ambayo tumeshaifanya ya kujenga hoja ambayo tulikuwa tumewaahidi, kujenga hoja kwamba mradi wa DMDP uliokuwa umeenda kwenye wilaya ya Temeke, wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, mradi huo uje katika wilaya ya Ubungo. Na hiyo ndio kazi kubwa ambayo tulijipa kuifanya, ushawishi serikali, kwa sababu kazi ya mbunge kubwa sana ni kujenga ushawishi serikalini ili bajeti ikipitishwa na jimbo lake liweze kukumbukwa. Kwa hiyo tumeweza kujenga hoja ili tupate mradi wa DMDP, na tumeweza kupata barabara 20 zenye kilomita 25 katika jimbo la Ubungo, na ndazitaja kata baada ya kata. Zitaje nisizitaje? Kata ya Makurumla kwenda Manzese, kero yani kubwa sana ambao mlitaka barabara ya lami ni barabara ya Midizini. Kweli si kweli? Barabara hiyo imeingia kwenye mradi, itaishia mpaka Tip Top kule Manzese. Kata ya Sinza mmeweza kupata barabara kilomita 7.5, barabara 12 ndani ya kata ya Sinza, na wakandarasi wameshaanza kazi. Watu wa Sinza wanafahamu. Kata ya Ubungo mnayo barabara yenu muhimu ya National Housing. Lakini kata ya Sinza pia mlikuwa na changamoto ya mfumo wa maji taka, tayari wakandarasi wapo wanaendelea na kazi. Kata ya Kimara mnazo barabara 4 ambazo ni kero ya muda mrefu, tumeshapata, zipo na bajeti yake ipo na kazi zinaanza. Mnayo barabara yenu maarufu ya Kimara, Mavurunza, Bonyokwa mpaka Segerea kilomita 8. Barabara hii na mkandarasi tulishamlipa malipo ya awali na atalipwa tena bilioni 1.5 arudi site aendelee na kazi ya kujenga barabara ya Kimara Bonyokwa Segerea. Kimara oye!
Mnazo barabara zinazo Mringo mpaka Milenia ya tatu na barabara ya Suka Golani, zote hizi tumeshaziingiza kwenye mradi wa DMDP na zenyewe zitatandikwa lami, tukiacha barabara mbalimbali ambazo zinaendelea na TARURA za kuwekewa changarawe ili ziendelee kupitika. Kata ya Makuburi, barabara ya Makoka tayari ipo, imetangazwa, mnaofahamu nilichowatajia tulikuja kwenu, imeshatangazwa, tunatafuta mkandarasi kilomita 4.4 barabara ile iwekwe lami kwa sababu ni kero ya muda mrefu. Kwa kata ya Makuburi, barabara yenu iliyopo kwenye mradi wa DMDP ni barabara ya Makoka na mnaifahamu vizuri. Kata ya Mabibo, Mabibo mpo? Kilio chenu cha muda mrefu ni barabara ya Bijenga inayokuja mpaka Mburahati hadi Makurumla. Binti Yenga oye! Barabara hii tayari imeshapata mkandarasi Beijing Construction Company, na mkandarasi anaingia saiti aitandike lami, sawa sawa. Kata ya Mburahati, kata ya Mburahati, mtaa wenu wa National Housing haujawahi kuwa na lami tangu uzaliwe, kweli si kweli? Barabara zenu angalau tunaziweka lami, ajitegemee pale mpate barabara ya lami. Lakini kata ya Mburahati mlikuwa na changamoto, barabara kwenda Magomeni ambayo tumeshapata mradi wa DMDP, inajengwa barabara muunganike na ndugu zenu wa Magomeni, wilaya ya Kinondoni, Magomeni na wilaya ya Kinondoni, watu wa Mburahati mpate barabara hiyo. Lakini barabara hiyo ya Madoto First In, barabara mbovu sana ile, na tayari tumeshaipatia solution. Barabara hii tunaitandika lami. Kwa Mburahati kilio chenu kimesikika, lakini mlikuwa na shida ya kivuko cha Sahara kimeshakamilika na sasa mnatembea kwenye kivuko chenu. Kwa hiyo kwa maana ya barabara, katika kipindi hiki cha awamu ya pili ya Dr. Samia Suluhu Hassan tunakwenda kuongeza barabara za lami kilomita 25 za DMDP, kilomita 8 za TANROADS, hizo kilomita 33 na kilomita 10 za TARURA, tunapata kilomita 43. Kwa tutaongeza viwango vya lami kutoka ya sasa kilomita 27 mpaka tupate kilomita 60 za lami ndani ya jimbo la Ubungo. Hapo vipi? Tunataka tuone asilimia 60 ya lami, lakini barabara zote zipitike ambazo zinaenda mitaani. Tuachane na barabara ambazo ni mbovu hazipitiki, angalau zote tuzitandike ziwe zinapitika. Na kufanya hivyo, tumeamua safari hii kwa kushirikiana na mwenzangu Angela, jimbo la Kibamba, tuwe na greda la kwetu ambalo linapatikana masaa yote, ili barabara zikwanguliwe muda wote ziweze kupitika. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa hili ni eneo muhimu ambalo tumelifanyia kazi. Eneo la pili ilikuwa ni huduma za jamii, na hapa nitaje machache. Kwanza, tuliahidi kupanua fursa za elimu katika jimbo la Ubungo. Tumejenga shule ya sekondari National Housing pale Ubungo, ipo haipo? Shilingi bilioni 1 imeingia tulizopewa na serikali kuu. Dr. Samia tulimuomba, ametupatia shule standard ya sekondari ndani ya jimbo la Ubungo ikiitwa National Housing Secondary School, sekondari oye. Tumeweza kujenga madarasa mapya ndani ya jimbo hili 224 tukiwa na madarasa 115 ya msingi na 109 ya sekondari. Lakini tumeleta madawati, kulikuwa na shida ya madawati, tumeweza kuongeza madawati 4670, na tumepunguza upungufu wa madawati. Watoto takriban 30% walikuwa wanakaa chini na sasa tunao 7% pekee, na lengo letu awamu hii asiwepo mtoto anayekaa darasani bila dawati. Hapo vipi? Niendelee nisiendelee? Niseme nisiseme? Afya, taje machache sana afya. Kata ya Makurumla mlilalamika na kuomba sana kwamba kituo chenu cha afya tukipatie wodi ya wazazi na wodi ya upasuaji. Hilo jambo ni kweli si kweli? Tumejenga wodi ya wazazi pa watu Makurumla pale kuna wodi ya wazazi. Nilipokuja mwezi wa 5 tayari akina mama 10 walishajifungua pale. Nimepita juzi wakati wa kuomba kura, nimeambiwa akina mama 28 wameshajifungua kwenye wodi ya wazazi ya kituo cha Makurumla. Si kweli? Akina mama oye! Tulikuwa tuna hospitali ya wilaya hii. Wilaya yote ya Ubungo ilikuwa haina hospitali, na tuliahidi kujenga hospitali mpya ya wilaya. Hospitali ya wilaya sasa imejengwa, ipo Baruti, imekamilika na inafanya kazi. Hospitali yetu ya Palestina Sinza tulikubaliana tuipanue, tujenge ghorofa moja la ziada. Hospitali ya Sinza imekamilika, imejengwa na inafanya kazi. Kweli si kweli? Lakini imeibuka changamoto moja ambayo tumeshaikemea na nikemee tena. Baadhi ya watumishi wa pale Palestina Hospital wanawanyanyasa akina mama. Wakome na wakome. Serikali ya Samia haitaki unyanyasaji wa watumishi wa umma, na tumeshamwelekeza mkurugenzi wa halmashauri jambo hilo likome na litaacha. CCM oye! Mabibo, mlikuwa mnataka wodi ya wazazi katika dispensari yenu, tumeiweka. Ubungo Msewe, mlikuwa mnataka wodi ya wazazi, tumeweka. Makuburi mkataka kituo cha afya. Kituo cha afya kimewekwa, moja ya vituo vya kisasa Makuburi. Kweli si kweli? Kinafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo kwa upande wa huduma za afya katika jimbo la Ubungo, kazi kubwa imefanyika na lazima tuseme Samia oye, Samia oye! Niendelee nisiendelee? Jambo la tatu kwa mbunge, ukiacha habari ya kusimamia shughuli za maendeleo, jambo kubwa kwa mbunge ambalo tuliahidi ni kwamba mbunge apatikane.
Wananchi wamuone. Kweli si kweli? Na nimejitahidi katika miaka 5 hii katika jimbo hili la Ubungo, nimezurura sana kwenye kata zenu. Nimekuja katika ziara mara nyingi, na mimi ni mtu wa hesabu, lazima niwape hesabu. Nimefanya ziara katika jimbo hili miaka 4 na nusu, ziara 116. Kata yenu ya Makurumla peke yake nimekuja hapa mara 14. Nimehutubia mikutano hapa katika miaka 5 hii mara 3 katika uwanja huu wa Kasulu. Kimara nimeenda mara 16. Kata ya Ubungo mara 12. Makuburi mara 12. Mburahati na Sinza mara 12. Manzese si wana nini hawa, nimewatembelea mara 38. Hawa Manzese hawa wana changamoto nyingi sana. Kila siku nipo Manzese. Manzese kuna nini? Manzese oye! Lakini nimefanya mikutano na vikao na viongozi wa CCM na makundi mbalimbali ya wananchi, makundi ya kijamii, mikutano na vikao 79. Nimefanya mikutano ya hadhara, na hapa wajumbe wa NEC wanisikilize, ni muhimu sana. Nimefanya mikutano ya hadhara katika jimbo hili waheshimiwa, mikutano ya hadhara 9. Maana yake angalau kila mwaka mikutano miwili. Kila nikitaka kwenda kwenye budget lazima nije kwa wananchi tufanye mkutano wa hadhara, wanipe wanaotaka niapeleke. Lakini tunayo michango mbalimbali tumeitoa kwa wananchi wetu, na tumetumia fedha za mfuko wa jimbo. Wakati tunaingia hapa zilikuwa hazijulikani zinakwenda wapi, mkaniagiza tunataka tuone matumizi ya fedha za mfuko wa jimbo. Na mimi nimetoa taarifa, nimetoa taarifa ya utekelezaji, kitabu kabisa kipo hapa, na nitaeleza kwa kila kata tumeonyesha tumepeleka fedha shilingi ngapi. Kata ya Ubungo wamepokea milioni 60. Ubungo simpige makelele. Ubungo oye! Kata ya Manzese milioni 26. Makuburi milioni 24. Mabibo milioni 28. Sinza milioni 19. Kimara milioni 60. Makurumla milioni 47. Tena Makurumla juzi tumepeleka tanki la maji kwenye kituo chetu cha afya. Kulikuwa na changamoto pale, tumepeleka tanki la maji, aliomba mganga mkuu na diwani wenu shilingi 600,000 pale, lakini jumla yake milioni 47, Mburahati milioni 18, fedha za mfuko wa jimbo, jumla milioni 324 za mfuko wa jimbo, na tumetoa taarifa kwenye kila kata, kwenye kila serikali ya mtaa. CCM oye! Niendelee nisiendelee? Niseme niache? Niseme nisiseme? Niseme yajayo nisiseme? Sasa nimalizie na yajayo. Nilisema hapa, ukiwa mbunge ambaye unaomba kiti chako kutetea, unatoa taarifa uliyotekeleza, nimeitoa, lakini unasema unataka kufanya nini katika miaka inayokuja. Kwa hiyo jambo la kwanza, vipaumbele vyetu vitabaki vile vile. Kipaumbele cha kwanza na kikubwa sana kitaendelea kuwa barabara za mitaani. Hiki kipaumbele kiwepo kisiwepo, tushughulikie barabara za mitaani, tusishughulikie? Lengo letu Tunataka angalau 60% ya barabara zetu za mitaani ziwekwe lami na zote ziwe katika hali nzuri, kwa maana kwamba zipitike wakati wote. Lakini kata kwa kata, kama nilivyosema, kwa upande wa Kimara lazima tukakamilishe barabara ya Kimara Bonyokwa mpaka Segerea. Tujenge barabara za Mringo, Milele ya Tatu na Suka Golani. Hizi barabara ni kipaumbele kikubwa, pamoja na barabara zingine za mitaani. Nyinyi mnafahamu tunaenda kumalizia barabara mpaka 770 ile. Kwa upande wa Ubungo kata, lazima tujenge daraja la Msewe, kile kivuko cha Msewe kwenda chuo kikuu kijengwe, lakini barabara ya National Housing lazima tuitandike lami. Sinza lazima tukamilishe kilomita 7.5 za lami ambazo zinajengwa na DMDP. Zile barabara zenu zote 12 tunaziweka lami, mnazifahamu zote, tumeshazitaja mara nyingi. Lakini lazima tukamilishe mradi wa maji taka. Manzese tunaenda kukamilisha soko lenu lile la ghorofa mbili likamilike ili muendelee kufanya biashara. Tutajenga kituo kipya cha afya kwenye mtaa wa Mwembeni. Hapo vipi? Lazima tukamilishe barabara za mitaani, ikiwepo barabara ya Mrina na hii barabara maarufu ambayo inakuja Midizini, mkiungana na ndugu zenu wa Makurumla. Makurumla tunaendelea kushughulikia changamoto ya mto Gide. Mnafahamu mwezi wa 3 wa 4 niliwaletea shilingi milioni 5 tukasafisha mto Gide, lakini mradi mto China oye, Gide upo Ubungo na Makuburi. Mto China ambao umechacha, mwezi wa 3 wa 4 tulikuja kusafisha, milioni 3 tuliweka pale, lakini mradi wataalamu mnafahamu juzi waliowatembelea wameshapima kwa lengo la kuweka kingo ili wananchi wetu ambao wanateseka na mto China, changamoto hii kwa upande wa Makurumla tuachane nayo. Mburahati kama nilivyosema, lazima tukamilishe barabara yenu ya mtaa wa Barafu kwenda Magomeni. Hiyo barabara Mburahati ijenge, tusijenge Mburahati. Tushughulikie barabara ya Madoto First In, na kama nilivyosema mtaa wa National Housing mpate barabara ya lami ile ya barabara ya Tegemeo pamoja na barabara ya Mama Teresa. Mabibo tujenge kituo chetu cha Sahara, kivuko cha Sahara. Tumemaliza kivuko cha Gwanzaga. Kwa nini ile kile kimekamilika Gwanzaga? Sasa tujenge kivuko cha Sahara, kijengwe kisijengwe? Makuburi tumesema tutakamilisha barabara yenu ya Makoka ambayo ipo DMDP, tukamilishe barabara ya Urasa na Bush Road, zote zikamilike hizo. Lakini Makuburi na Ubungo tushughulikie changamoto ya mto Gide. Lakini mtaa wa Makoka umekuwa mkubwa sana, lazima pale tuweke kituo cha afya cha Makoka. Watu wa Makuburi, Makoka tujenge kituo tupate masoko. Lazima tuweke soko Makuburi pia katika kata yetu ya Kimara, kwa sababu ni kata ambazo ni kubwa sana. Kwa ndugu wananchi, tunavyo vipaumbele kwa kila kata, lakini kwa kila mtaa. Kwa upande wa madiwani ni kazi yao kueleza, watakuja kwenye kata zenu wataeleza kwa kila mtaa. Mimi kazi yangu ni kueleza kila kata vile vipaumbele vikubwa vikubwa. Mheshimiwa madiwani wanakwenda katika ngazi ya mitaa. Nimalizie nisimalizie? Nimalizie nisimalizie? CCM oye!
Viva vijana, viva! Hamasa yeye! Mmechoka sana, mjachoka? Mmechoka sana, mjachoka? Makurumla oye! Makurumla oye! Nataka nimalizie na jambo moja la muhimu. Tupo hapa kuomba kura, kura tatu, kura za diwani, mbunge, lakini muhimu sana kura za Mheshimiwa Rais. Ngoja ninywe maji, maji ninywe nisinywe? Kunywa maji muhimu sio muhimu? Ehe, kama noma na iwe noma. CCM oye! CCM oye! Ni chaji nisichaji? Ni chaji nisichaji? Haya, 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 haya. Naomba niwasalimie kwa Kiingereza. Makurumla hai. Ndugu wananchi, naomba nimalizie. Tunaomba kura. Nieleze kwa kifupi kwa nini tumchague mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo la kwanza, ni muhimu kutambua kazi za rais. Unapoenda kupiga kura ya rais, jambo la kwanza unapotaka kutafakari, kazi ya rais ni nini? Kazi ya kwanza ya rais yeyote duniani ni kuhakikisha kwamba nchi ina amani, usalama na utulivu. Amani, usalama na utulivu ndiyo kazi ya kwanza ya rais, kwa sababu amani, utulivu na usalama ndiyo msingi wa shughuli za wananchi. Mambo hayo yakiharibika, hakuna kinachoweza kufanyika. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika miaka yake 4.5 ya kuongoza nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameiweza kazi hiyo vizuri sana. Nchi yetu imeendelea kuwa na amani, utulivu na usalama. Kweli si kweli? Na juzi Tanzania imetambuliwa kwamba ndiyo nchi yenye amani zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Hiyo ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Jambo la pili ni utekelezaji wa ilani. Amefanya kazi kubwa katika kila sekta, lakini muhimu sana juu ya ujenzi wa miundombinu ya kiuchumi yakiwemo barabara, mareli, madaraja na kadhalika. Lakini tatu ni kukuza swala la biashara na uwekezaji, na watu wa Dar es Salaam nafahamu hili ni jambo muhimu. Lakini muhimu pia, rais mtu muungwana na mwenye utu ni jambo muhimu. Na la mwisho, mnapoenda kuchagua, chagueni, tunachagua pia chama, chama ambacho ni imara, chama chenye umoja. Nchi yoyote ile ambayo chama kinachotawala kikilegalega, nchi pia inalegalega. Kwa sasa katika nchi yetu hii, chama imara kwa sasa ni chama gani? Ni CCM. Chagueni chama chenye sera za kueleweka. Tumeeleza hapa Sera za CCM kupitia ilani yetu ambayo ipo katika ngazi ya kitaifa, mkoa, jimbo mpaka ngazi ya kata. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, nataka tena nione kura za Dr. Samia hapa. Zipo hazipo? Naomba nione kura za Dr. Samia hapa. Samia oye! Samia! Samia! Kitila! Ah, bwana sauti imepungua bana, acheni hizo. Mnataka nidondoke hapa kwenye jukwaa? Ah, nyie namna gani bana? Kitila! Wacha wewe kweli. CCM oye! Haya, ndugu yangu Isa Faru, kimbia mara moja hapa bana.